Majina naitwa Thomas Naron Nturin. Mi ni mzaliwa wa Nyeri County, Nyeri Town haswa, pahali panaitwa Kamukunji.
Mhm.
Yeah. Kana siwezi tumia lenses juu hazikuwa zinanifit. Hata nikiwa na lens haziwezi, hata nikiwa na magnifiers haziwezi nisaidia. Kuna machine fulani tuliona huko, but they are quite expensive na hazikuwa zinapatikana.
Mm.
Mi naomba wana serikali na wasamaria wema waangalie comrades. Kama especially mi nimekuwa na struggles sana pande ya kupata lishe.
Kupata chakula. Aha.
Yeah. So hiyo haswa inafaa iangaliwe, na pia kucheleweshwa kwa hii HELB. Young people msitumike vibaya kupigana kwa uchaguzi ama kutumika kukampenia mtu ambaye atakuzimia simu after general election, ama utampigia anakosa kuchukua. So tumia akili saizi, wacheni kupangwa. Hii maneno ya kuambiwa nini nini, hiyo tumekataa.
Mhm.
We are in a better position to make our own decisions. So msipangwe, hatupangwi ngwi.
Haya, ushasema. Kwa hiyo naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ni kukaribishe katika makala haya ambayo tutakuwa tukiangazia vijana na uongozi, na siku zote unaambiwa kwamba hujafa hujaumbika. Makala mapya zaidi ambayo nakuletea katika YouTube channel yangu ya Tom Time News ama TTU nikipenda. Kwa hivyo nifuatilie kule, utapata mengi zaidi. Leo hii nimepiga guu mosi guu pili hadi chuo kikuu cha KU hapa katika main campus Thika Road. Kwa hiyo leo hii nitamhoji kaka yangu ambaye anaitwa ni Thomas Naron ambaye amejitosa katika ulingo wa siasa. Kwa hivyo leo hii tutapata kusikia ni kipi atatuambia mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ni kukaribisha katika makala haya mchana wa leo, tusafiri nawe hadi tamati. Naam, kaka Thomas Naron.
Naron, yes.
Mwanzo ni kushukuru sana kwa kutualika katika chuo chako hiki cha KU, na leo hii mtazamaji angependa kusikia safari yako, umeanzia wapi hadi ukajipata vipi katika chuo kikuu cha MKU na ni vipi umeamua kujitosa katika ulingo wa siasa. Kwa hivyo awali ya yote, mfahamishe mtazamaji jina lako kamili.
Yes. Hamjambo nyote. Kwa majina naitwa Thomas Naron Nturin. Mi ni mzaliwa wa Nyeri County, Nyeri Town haswa, pahali panaitwa Kamukunji.
Mhm.
Yeah.
Na labda utuambie maisha ya utotoni yalikuwa vipi, ulisomea wapi? Ulisomea kule Nyeri? Ehe.
Mi nimezaliwa hapo Nyeri na after I was born, two years down the line, my mother and my mom passed away and
Mhm. Pole sana.
tuliachwa watoto wawili.
Mhm.
My younger brother alikuwa at that time alikuwa na 1 year na mimi nilikuwa na 2 years.
Ndio. Ah.
Haya, tukapelekwa pande ya Mugunda, Mugunda ward iko on your way to Nyahururu.
Mhm.
Kuna pahali panaitwa Mugunda. Nairuti hapo ndipo tumelelewa kama wale wachungaji wa ng'ombe. Unaajiriwa na boss fulani ako na mali, ng'ombe, mbuzi, mnaajiriwa.
Mhm.
So sisi hatukuwahi kuwa na pahali specific ya kukaa ama tunaweza sema ni kwetu. After my parents walipass, juu tulikuwa tunakaa nyumba ya kurent Nyeri town.
Mhm.
So Tulipelekwa kwa shosho na my grandfather. Hapo ndipo tulilelewa kwa muda. Hapo tulikuwa tunachunga mbuzi za mzee anaitwa Derito. Ni pia ni Mkikuyu ambaye anakaa Nyeri, lakini alitupea boma kumwangalilia na kumchungia mali.
Mhm.
So hapo ndipo maisha yangu naweza sema nilianzia vizuri. Tukakuwa tukichunga tukichunga. At the age of 7 years, na changamoto pia zilikuwa nyumbani, ile mnaenda mnachunga.
Mhm.
Wakati huo mchungaji angelipwa 3,000
Mhm.
kwa mwezi, na sio sisi shosho, my grandmother ndio alikuwa analipwa na my grandfather.
Kwa ama kuna wengine wali shosho. Kwa hivyo
Hiyo pesa ndio walikuwa wanakimu familia yetu nayo, na tulikuwa familia ya watu wengi kwa sababu my uncle was there, the two uncles, my aunt alikuwa na shosho na my cousins.
Mhm. Mhm.
So hapo ndipo tulikuwa tunaishi.
Naam.
Tulikuwa tunapewa debe moja ya mahindi mwezi mzima.
Mahindi ndio.
Hiyo ndio itatu keep nini to survive.
Mhm.
Na tukichunga mwisho wa mwezi ni 3,000. So hiyo pesa ndio walikuwa na manage kila wakati. So
Mkiwa kule wewe, shosho, ndugu yako mwingine na wale anti zako kule. Mhm.
kwa hivyo unaweza imagine how difficult life was. So tulikuwa sometimes tunalala njaa ama unaona chakula, na wakati ule chakula hakikuwa kinapatikana kwa urahisi.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati labda mnaambiwa mkuje mjumuike wakati wa chajio mkule pamoja, me and my brother we used to share one plate.
Mhm.
Sasa ni ile tunaambiwa lazima mkulanie. Tumekuwa tukikuzwa hivyo, lakini
Mhm. Kwa hivyo yani nyinyi mlikuwa mnajua tu yani ni kula katika sahani moja, yani na mmekuwa tu na hiyo tabia, mmekuwa mkijua tu ni kukula pamoja.
moja, yeah.
Ehe.
Lakini pia hapo kulikuwa na grudge wakati tunakula kwa sababu ya njaa.
Mhm. Mhm.
Kawaida binadamu lazima akuwe hivyo, tulikuwa tunapigana kila wakati.
Napigana tu, kuna mwenye anataka labda anasema wewe umekula kingi, umefanya nini? Ehe.
Ndiyo maneno tu.
Ehe.
So wakati huo changamoto hiyo ya sana sana kujikimu ki vyakula ilikuwa changamoto sana.
Mhm. Kwa changamoto kubwa.
Tunabidi hadi sisi watoto wadogo tunaenda tunaiba kwa wenyewe.
Mhm.
Tungepigwa labda ama tulikuwa na jina, tulikuwa na sifa fulani, hawa watoto wasiwahi onekana karibu na nini na nini.
Mhm. Kwa hivyo yani nyinyi mlijulikana tu mtaani ya kwamba nyinyi ni wezi tu. Ehe.
Lakini ni ile wizi ya kutaka
Yani ya kutafuta tu chakula cha kula. Ehe.
So alafu the other problem tulikuwa tuna face wakati huo tukiwa wadogo ni kukuliwa na jiggers.
Mhm.
Zilikuwa kwa wingi, yani hiyo pande zilikuwa kwa wingi, zinakukula miguu.
Mhm.
Hata ukiangalia mikono, vidole vyangu vya miguu sana
Kwa hivyo mulitatizika sana, mambo ya funza yaliwatatiza. Ehe.
sana. Ulikuwa hadi unajipata unatembea kama bata, kukuliwa kila pahali.
Ehe.
So at the age of around 7 years tulipelekwa Lutumburu Primary School kwa pande hiyo ya Laikipia.
Kwa hivyo mlianza shule mkiwa na miaka 7 na mlikuwa ni mapacha ama?
Hapo ni ndugu tu wa toka nitoke, si mapacha.
Ehe.
Yeah.
Ndio.
Lakini tuko ndugu watatu.
Mm.
My bigger brother bado wako, lakini tulizaliwa tukiwa watano.
Mhm.
My bigger brother, yani my first born alikuwa msichana, but alipass kitambo sana, 2002 hapo hivyo.
Mhm. Ndio. Pole kwa hiyo. Mhm.
So tukabaki mimi, my brother, my younger brother and my bigger brother and also my younger sister, yule wa kitinda mimba.
Mhm. Ndio.
Yeah. So lakini huyo kitinda mimba pia sijawahi muona kwa sababu yu hai, yeah.
Mhm. Lakini yu hai bado. Aha.
Ninapeango hadithi kuwa ati wakati mama alipoaga, aliaga akiwa na mimba yake, yani aliaga wakati tu immediately amemzaa, so akapass.
Mhm. Mhm. Yaani alimzaa basi na yeye. Aha.
So mama alipopass, huyu mtoto alichukuliwa na Msamaria mwema Na ambaye alikuwa Mturukana, alimchukua river fulani iko Timau.
Mhm.
Sasa huyo mtoto ameishi kulelewa huko Timau, lakini sijawahi muona. So
Na maisha yako ya shule, maana uliniambia mkiwa na umri wa miaka 7 mkapelekwa shule gani ile, na maisha ya kule yalikuwaje hadi mkamaliza labda darasa la 8?
Maisha ya shule tulipelekwa Lotongoro Primary. That was my first time.
Iko Nyeri
Iko Laikipia.
au Laikipia?
Unajua hapo Mogonda pale, Mogonda ward imekaribiana na Laikipia, imepakana.
Kwa hivyo ni mpaka ule.
Yeah. So tukapelekwa Lotongoro Primary School. Hapo ndipo nilianza my nursery school. Tulisoma, tukasoma miaka I think miaka 2 hivi. Yeah, lakini general election ikatokea. Though katika hiyo miaka 2 hatukuwa tuna yani focused sana juu ungeitwa na mzazi wa, yani they never valued education, our parents.
Kwa hivyo mlikuwa shule lakini hamkuwa mmakinika vile tuseme.
Na tena ni ile walikuwa wanasukumwa hao watoto wapelekeni shule. So tulikuwa tunaenda shule na lakini sana sana mi naweza sema chenye kilikuwa kinafanya twende shule ni kupata chakula. Juu shule tulikuwa tunapewa chakula.
Ndio.
So ulikuwa tukirudi nyumbani unatoa uniform unaenda unachunga. So na siku zingine ungekosa kwenda shule uchunge mbuzi na wanyama tunawafuga nyumbani. So hiyo changamoto zikaendelea 2 years. General election ambapo kulikuwa na vita nini nini, tukakuwa rescued na Red Cross. Na of course headmaster ambaye alikuwa Lotongoro Primary School ndio alituconnect na Red Cross ili watuokoe.
Ndio.
So hao ndio walitupeleka, walituchukua, wakaona mashida tunapitia nyumbani nini nini, wakatuchukua wakatupeleka. Na pia hiyo violence ya general election hawakuwa wanataka tukuwa affected. Tukapelekwa Children's Home iko Naro Moru. Naro Moru, hiyo Children's Home inaitwa OFEC. In full inaitwa Our Lady of Perpetual Help Education Center. So
Hiyo iko kaunti ya Nyeri bado.
iko Nyeri pande ya Kieni constituency, iko ni wetu Nanyuki.
Ndio.
Kuna place inaitwa Giashuma ama Morero. Hapo ndipo utapata hiyo shule iko hapo.
Kwa hivyo maisha kule yalikuwaje hadi labda mkamaliza masomo yenu ya shule ya msingi?
So hapo hiyo katika hiyo shule maisha ilianza kuwa mzuri juu tuliona sasa at least tumeacha kuteseka kutafuta chakula nini. Yani maisha yani ni kama tulitamani sana kuwa place yani.
Yaani maisha yakawa mazuri sasa, tofauti na yale labda ya nyumbani na ile shule yenye mlipelekwa ya kwanza.
So hapo ilikuwa boarding. Ni nyumbani na at the same time ni shule. So tukaanza tu masomo yetu vizuri, tulikuwa tunapewa chakula.
Ukiwa na ndugu zako.
Ndugu wangu tuliingia hapo wawili, my cousin msichana na my brother na mimi, watatu yani.
Na ndio.
The bigger brother alipotea.
Yeye alipotea tu yani, na
Alipotea akarudi Nyeri.
ama akarudi nyumbani sasa.
Yani ni ile nyumbani kulikuwa na shida mingi mingi, tena vita nini.
Lakini hakurudi nyumbani.
Siwezi sema alirudi nyumbani juu sasa tungesema Nyeri hakukuwa nyumbani tena.
Kwa hivyo vita vilitokea mkatoka kule.
Sasa yeye alipotea tukiwa tu hiyo shule ya primary. Nakumbuka nikikwambia tulisomea primary huko.
Na sasa alipatikana baadaye ama hadi sasa hivi?
Ako tu tunamjua kwenye ako.
Oh, mnajua aliko. Sasa tuambie maisha ya huku sasa ambako umeingia huku katika haya makao ya watoto tuyaite hivyo.
So lakini kabla niseme hivyo, huyu kijana alipotea, huyu my bigger brother akakuwa street na Nyeri town.
Ndio.
So huko ndiko anakaa kama street boy.
Ndio.
Haya, maisha kule OFEC yalianza kuwa mzuri, tukaanza kunyauka sura, tukaanza hiyo jiga zikaisha,
Zikaisha.
sasa tukaanza kunyauka sura nini kiafya, unaona?
Ndio.
Juu tulikuwa tumezorota, nguo tukaanza kuvaa vizuri, unaona?
So hali ikaanza kukua mzuri. Sasa tukajijua pia kiupande wa masomo, tukajua tuko na potential.
Sasa mkapata familia nzuri sasa ya kuwalea. Na masomo yakawa aje sasa kule hadi mkamaliza?
Sasa huko maisha ilikuwa mzuri kabisa, chakula nini nini. Huko hakukuwa na class 1 to class 4.
Kwa hivyo ilikuwa imeanzia class 5.
4 ilikuwa imeanza class 4, class 4.
Kwa hivyo hakukuwa na lower primary.
Yeah. So ilibidi tupelekwe a near school, primary school. Ilikuwa inaitwa Morero Primary.
Ndio.
Morero Primary School is still there. Lakini wakati huu ilikuwa mzee sana. Sasa hii imerenovatiwa. So huko tukasoma class 1, class 2, class 3, class 4. Tulikuwa mabingwa kwa masomo of course. Unajua. So tukang'ang'ana, tulikuwa tunakuja number 1, number 2 hapo. Na watoto wengine pia wenye tulikuwa tunatoka hiyo children's home. So tulikuwa na discipline. Hata hiyo shule Morero ukienda saa hizi uulizwe majina zetu ziko kwa record.
Ndio.
Juu sidhani wamewahi ona watoto wako na nini tabia mzuri hivyo, watoto ambao wanapita kimasomo. Yani tulikuwa perfect kila kitu, tulikuwa wasafi, tukienda kwa parade walikuwa wanapeana mfano na sisi waige, hadi watu wa class 8 walikuwa wanaambiwa igeni mfano wa hawa watoto.
Kwa hivyo mlikuwa ni role model kwa wengine mkiwa kule.
So na bado tulikuwa wachanga sana. Na ikifika pia upande wa nini muziki nini ya shule, katika michezo tulikuwa pia mabingwa. So tulipendwa sana kule. So yeah, OFEC tukaingia tena class 4. Sasa hapo ndio sasa tukaanza kuadapt maisha ya boarding. Tukasoma vizuri, tunapita tu mitihani vizuri.
Mtihani wa darasa la nane ikawaje na ilikuwa mwaka gani mkifanya mtihani wa darasa la nane?
But before nipeane hiyo story, hapa katikati
Ndio.
Father Kishare ambaye ni director wa hiyo shule alikuja akagundua niko na ulemavu wa macho. Of course ilikuwa ni inborn ya kuzaliwa nayo.
Oh, kwa hivyo ulizaliwa nao lakini wakati wote huu ukiwa mdogo hakuna mwenye alikuwa anajua. Lakini wewe mwenyewe ulikuwa unajijua.
Mi nilikuwa najua na nilikuwa nang'ang'ana sana, yani wakati wa nikiwa class darasa na strain kuona kitabu ama kuona blackboard. So ingenibidi tu niende karibu kabisa.
Usonge karibu ndio uone.
So hiyo changamoto nilipitia, alafu 2008 hapo ndio Father Kishare akaona we can find a solution to this.
Ndio.
Hapo ndio mara yangu ya kwanza kuja Nairobi, Gertrude Hospital. Ilikuwa sponsored na sijui, siwakumbuki saa hizi juu wakati huo nilikuwa mdogo. So nikakuja Gertrude Hospital nikapimwa macho, the distance that I can see far. Ikaonekana siwezi tumia lenses juu hazikuwa zinanifit. Hata nikiwa na lens haziwezi, hata nikiwa na magnifiers haziwezi nisaidia. So, kuna machine fulani tuliona huko but they were quite expensive na hazikuwa zinapatikana Kenya.
Kwa hivyo labda ungepewa hiyo mashine ukuwe ukiitumia.
Hizo zingenisaidia. So juu sasa tu huyo father hakuwa na uwezo wa kuzinunua ama kuzipata. Hadi Kenya zilikuwa hizo tu mbili
Kwa hivyo ni yani ziko chache zenyewe.
wakati huo. Zilikuwa chache na ni Gertrude Hospital ilikuwa nazo peke yake. So kwa sababu ya hiyo na very expense hatukuweza kununuliwa, sikuweza kununuliwa. So nikarudi tu class nikang'ang'ana. Uzuri wangu sikuwa nachukulia hii kama ni kitu ambayo
Kwa hivyo uliweka ulemavu kando ukasema basi ni masomo tu.
yeah, na sikuwahi jua ati kuna labda kikundi cha walemavu ama ulemavu unachukuliwa kwa njia hii ama nyingine. Na pia wakati huo pia watu wa Kenya hawakuwa wamesentence kuwa sentence, yani kujulishwa kuwa hao watu wanaishi. So nikasoma tu na hiyo challenges, kustrain kwa kitabu, na pia nilikuwa na perform hata nikiwa tu na hiyo shida.
Kwa hivyo sasa hadi sasa hivi labda hujawahi pata labda tuseme miwani yoyote ile itakusaidia kuona kwa wepesi, ama uko tu hivyo na uko tu sawa na hiyo hali.
Sijawahi. Sijawahi.
Sasa tuambie mtihani wa darasa la nane baadaye ulifanya ikatokeaje?
Mtihani nilifanya vizuri na kabla tumalize mambo ya high school, ya primary.
Mhm. Mhm.
Primary pia ilikuwa na changamoto zake.
Ndio.
Huyu Father Kishare unajua ni mtu ambaye ni priest ambaye hana kazi.
Aha.
So kukimu wale watoto kwa wingi ilikuwa challenge.
Mhm.
Ilikuwa challenge even though alikuwa anasapotiwa kidogo.
Ndio.
Kuna wakati nakumbuka tumewahi kaa kama tunalala njaa kwa sababu ya kukosa. Nakumbuka tulikula mahindi bila maharagwe na ilikuwa imemfika mwisho kabisa, yani kusumbuka.
Kwa hivyo hakukuwa na ufadhili wowote hapo. Aha.
Wakati huo kulikuwa na njaa sana, 2009 hapo.
Ndio.
So hapo pale palikuwa na changamoto zake pia.
Mhm. Na Thomas, sasa umesema kwamba ufadhili kule padri ambaye alikuwa anawasimamia ufadhili ukakosa, ikawaje sasa?
Sasa tulivumilia tu changamoto hizo na tukang'ang'ana tu.
Aha. Ndio. Aha.
Though tulikuwa pia tunaenda shamba tunalima, ikiwa kama tuko darasani tunaenda tunalima, tunalima vyakula tu.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo hakuna yoyote labda mfadhili ambaye aliingia kule, hata tuseme kiongozi yoyote akaingilia akasaidia?
Yeah. Hakuna, lakini there were some who used to help us, but kile kidogo wanatuletea kwa kweli hakikuwa kinatosha kukimu over 200 children there.
Aha. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
So ilikuwa challenge. Yeah.
Kwa hivyo idadi ilikuwa kubwa kule, na ukiangalia watoto labda katika makao yale walikuwa wangapi?
Idadi ilikuwa 200 over.
Mhm.
Yeah, ilikuwa watoto 200 kwenda juu.
Sasa labda tuzungumzie maisha yako ya kuingia nini hapa primary hadi ukafanya darasa la nane yalikuwa vipi, na mtihani ulifanya ukapata alama ngapi?
Nilikuambia niko na ulemavu wa kutoona.
Mm. No.
So ingawa niko na huo ulemavu, haikunisimamisha kuafikiana ndoto zangu.
Mm. Mm.
Niling'ang'ana, nikafanya mtihani wangu wa KCPE.
KCPE.
Nilipita vizuri. Mara ya kwanza sikupita, juu ilibidi nirudi tena.
Ulikuwa mwaka wa ngapi huo?
Ulikuwa mwaka wa 2014 ambao nilijinawili, nilipata alama 296.
Mm. Lakini hapo hukuanguka, alama nzuri.
Nilifeli kulingana na mimi. Kulingana na mimi nilifeli kwa sababu sikuwa mtu wa sampuli hiyo.
Ama ulikuwa una labda malengo yako yalikuwa 300 na
300 kwenda juu, 350 kwenda juu.
Ndio.
Kwa sababu nilitamani sana kupita, yani for record.
Mhm.
So nilirudi 2015, nikafanya mtihani wangu wa pili KCPE.
Naam. Mhm.
Nikapata, oh, wakati huo nikifanya KCPE nilikuwa naongezewa time because of my situation.
Mm.
I think wakati huo KNEC ilikuwa ina consider people living with disability, wanaongezewa 30 minutes ama 20 hivyo.
Ndio.
Walianza kuconsider affirmative action. So niliwaelezea niko na problem nini nini na wakani consider. So niliweza kupata 334 ambao kulingana na mimi nilikuwa nimepita.
Mhm. Mhm.
Nikaambiwa na director wa hiyo shule angependa kunipeleka Gituro Boys.
Ndio.
Mimi nilikataa kwa sababu wakati ule wa kuchagua shule niliona shule ambayo inaitwa Thika High School for the Blind.
Mhm.
Nikatamani sana kujua hii shule ina operate aje.
Mhm.
Nikatamani sana kusomea huko.
Ndio.
So nilisema mi nataka kwenda hii shule. Ingawaje siijui, lakini ningependa sana kwenda hiyo Thika High School for the Blind.
Mhm.
Na nilijoin 2016, mwaka wangu wa kwanza Nikapata watu sampuli tofauti.
Ndio.
Nilipata watu waliokuwa na ulemavu mbali mbali.
Ulemavu wa aina mbalimbali.
Yeah, hapo nikajikubali pia mimi niko na ulemavu na nikajua pia hawa watu ni watu sampuli tofauti na watu wasiokuwa na ulemavu.
Aha. Ndio. Ndio.
Ni kitu ya kwanza nilifanya ni kujisajili na National Council.
Ya watu wenye ulemavu.
Nikajisajili nikakuwa member. Kisha nikaanza kujiuliza vile wanavyoishi watu waliokuwa na ulemavu. Nikakuwa interested to know much much about them. So nikasoma braille system, nikakuwa perfect. Eventually niliadapt na maisha ya
Ukazoea tu yale, ukasoma mambo ya braille, ukajua.
yeah, nikasikizana na wanafunzi sana waliokuwa na ulemavu, nilikuwa nawasaidia kutembea shule nini, kuwasomea.
Ndio.
Huko by the way ni shule ambayo ni mzuri sana na na encourage watoto wote. It is an integrated school. I wish Kenyans could know this, that inclusivity is so important. Hata upeleke mtoto wako akiwa anakaa labda ni crooked, yani hana maadili mema kitabia, akienda pale akiinteract na wale wanafunzi, sio lazima akuwe na ulemavu. Akienda pale maisha yake inakuwa tofauti, anabadilisha, anaona hii maisha, akiangalia hao venye wanaishi inammotivate, anakuwa mtu ambaye ana mwelekeo.
Ndio.
So mimi pale nilikuwa na hasira nikiingia, lakini nilipoingia kule hasira ziliniisha, nikakuwa mtu ambaye
Ukatulia, ukaanza kuelewa mambo.
naelewa watu vizuri, unaona, sikuwa yani maisha yangu ilibadilika in a way, so nikakuwa sympathetic, unaona. So sana sana ningependa sana serikali itilie hii kitu ya integration. Yani shule hata ikiwa alliance, people with disability anaweza wenda, anaweza enda.
Wenye ulemavu. Anaweza enda na labda apate yale mahitaji yake maalum.
Kukuwe na inclusivity yani, in short. Yani usifungiwe ati lazima uende school, special school.
Yaani ule kutengwa eti wenye ulemavu labda waende Thika School for the Blind. Yaani kama ni Alliance basi kutengwe mahali pia watu wenye ulemavu
Na pia wale wako na hawana ulemavu wanaweza enda pia.
pia wajiunge na wale wenye ulemavu, ndio kukuwe na kule kutengwa.
Hiyo naam, hiyo ndio na emphasize sana juu ni kitu mzuri ambayo sikuwahi tarajia inaweza saidia mtu, na nimeona pia watu wamebadilika kuenda shule kama hizo, wale wako sawa kihali.
Ndio.
So yeah, nilienda huko, maisha ilinibadilisha, nikakuwa interested na kuwa yani leader, kiongozi. Nimejaribu viti huko pia na nimekuwa student leader kwa mpango. Yeah, nimeng'ang'ana hatimaye nilipita mtihani wangu wa KCSE, nilipata B minus.
Ndio. Kule kule Thika School for the Blind.
Thika High School for the Blind. Nilifanya mtihani wangu na Braille. Yeah, sikuandika normally kama venye nilifanya KCPE. Nilipita vizuri na yeah, hiyo ilikuwa a door opened juu because huko serikali inateka nini, inaangalia sana masilahi yetu. Ukiwa na C plus unaweza enda the biggest university, si kama hao wengine pia labda wanaweza angalia wa standardize, ama kuna uwezekano huwezi pata nafasi Kenyatta University ukiwa na C plus kama uko normal, lakini ukiwa na disability unaweza.
Uko normal. Ukiwa labda na ulemavu. Na ukapata, umesema ukapata B minus.
Yes.
Na ukaingia wapi?
Niliingia Kenyatta University, niko mwaka wa pili huku Kenyatta University.
Ndio.
Yes.
Labda unasomea kozi gani?
Nafanya Bachelor of Special Needs in yeah, Bachelor of Special Needs Education.
Education.
Yes.
Yaani pia unataka kuwa mwalimu labda ambaye utafunza sasa wale watoto ambao mmeishi na wao wenye ulemavu.
Yeah.
Na maisha kwa kifupi tu KU yako vipi?
Maisha huku kwa mtu kama mimi ambaye ametoka marginalized community na ambaye ametoka Familia tuseme yatima ama poor background na orphan, imekuwa ngumu. Kwa sababu nakumbuka nikimaliza form 4, hiyo shule ilisema sasa wewe tumekuachilia. You have now become a grown up person. You can go and fetch your ways. So kimimi kwangu maisha imekuwa ngumu kidogo kwa sababu sina pahali pa kwenda wakati wa likizo.
Kwa hivyo yani ni kama ukitoka kule ile mahali mlikuwa mnaishi kule katika makao ya watoto tena, walisema sasa wewe ushakuwa mtu mkubwa, basi uende ukajitafutie.
Naam. Naam.
Na ukifunga shule sasa wewe unaenda wapi?
Nikifunga shule naendanga na hustle ama na rent pahali ama nakaa na marafiki.
Ndio.
Yes. Na tafuta tu kitu ya kujikimu nayo, kichakula, hivyo kufanya tu kazi hata kama ni mjengo, na challenge tu niko nayo. Yeah, ni hiyo haswa.
Labda kipi utaambia serikali ama yeyote yule ambaye anakutizama sasa hivi?
Serikali na sana sana ningependa kuwaambia hivi, waangalie vile mwananchi ambaye ni mwanafunzi anaishi katika chuo kikuu. Vyuo vikuu saa hizi katika hali tuko nayo katika nchi hii, tuna wanafunzi wanapitia matatizo mengi sana. Kujikimu kivyakula, cha kupata lishe bora ni ngumu kwa wanafunzi.
Ndio.
Na hii HELB tunayopewa tukiambiwa ndio itatukimu for the period of 3 months ama 4 haitoshi. So mi naomba serikali na wasamaria wema waangalie comrades. Kama especially mi nimekuwa na struggles sana pande ya kupata lishe.
Kupata chakula,
Yeah. So hiyo haswa inafaa iangaliwe. Na pia kucheleweshwa kwa hii HELB inafanya comrades wateseke sana hapa nje.
HELB, ndio.
So serikali waangalie, wabuni mkakati ambayo watawezesha kila mwanafunzi
Kila mwanafunzi,
anapata mahitaji yake yalivyo. So na inawezekana they can form a committee or a council that sees the needs of each and every comrade in the schools.
Ndio.
Yeah.
Na mtazamaji, tunamaliza sehemu ya kwanza hiyo ya makala ya vijana na uongozi, na tunaangazia haswa vijana ambao wana ulemavu na wamejitosa haswa katika masuala ya uongozi na wametupilia mbali ulemavu wao na wameamua ya kwamba liwe liwalo watasonga mbele. Kwa hivyo tunazama, tunakwenda mapumzikoni. Tukirejea, kaka Thomas atatuambia nia yake ya kuingia uongozini imechochewa na nini, na labda anataka kugombea katika kaunti gani, nafasi gani. Kwa hivyo usikwende mbali, kumbuka kwamba makala haya ni vijana na uongozi, ndo tunafanya uzinduzi tukiwa hapa katika chuo cha KU ama Kenyatta University, na ukumbuke unapata katika TTN kule YouTube channel, katika mtandao wa FB ni Kaka Tom Ogega. Kwa hivyo usikwende mbali, tunarejea na sehemu ya pili ambayo tutaangazia masuala ya kisiasa ambayo Kaka Thomas ameamua kujitosa ndani. Kwa hivyo usikwende mbali, salia uliko. Na mtazamaji, tena tunarejea katika makala ya vijana na uongozi, ambapo katika meza yetu leo hii ama katika kitivo chetu ninaye Thomas Naron ambaye tumekwisha zungumza naye kuhusiana na maisha yake tangu akiwa mtoto, masomo yake amesomea wapi na sasa hivi yuko wapi. Na tuliachia kule ambako Thomas ulisema kwamba una nia, una azma ya kuingia katika uongozi.
Naam.
Tuanzie hapo kwanza, unataka kugombea nini na wapi?
Yes. Kwanza kabisa Acha niseme uongozi ulianza ambapo nilipokuwa high school. I used to go to the children's home back to Naro Moru and teach students. Na nilikuwa na supervise pia any activities like cleaning, doing chores, kila kitu.
Naam.
Nilikuwa hadi nimenicknamiwa headmaster na director.
Ndio. Aha.
Nilikuwa napendwa sana kwa hiyo willingness. Ni passion yani
Kwa hivyo uongozi ulikuwa ndani yako tangu kitambo.
kutoka kitambo.
Aha.
So saizi I'm vying for a position of MP Kieni constituency. Kieni constituency in Nyeri County.
Kaunti ya Nyeri.
Yes.
Ubunge ni kipi hiki kilikuchochea?
Yeah.
Maana wewe kwanza umri wako ni mdogo na umeamua kwamba umeacha labda MCA.
Yeah.
Hiki kilikuchochea ukaamua nataka uwe bunge sasa?
Yeah, kitu ya kwanza ni kuona vile Kieni constituency haijawahi kuwa na leaders of good integrity. Haijapata kiongozi ambaye Kieni constituency residents wanaweza jivunia.
Ndio.
So hiyo ni kitu ambayo ilinifanya nitamani kuwa kiongozi kwa hii position ambayo ni kubwa sana ukilinganisha na MCA labda.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo labda wananchi wa kule Kieni watarajie nini kutoka kwako? Tuseme ya kwamba sasa umeteuliwa kuwa mbunge kule, watarajie nini?
Kieni constituency, kitu ya kwanza watu wanafaa kujua ni Kieni ambayo ni constituency ambayo it's the largest. Na focus yangu sana sana kama youngster ambaye ni 22 years old ni kuboresha upande wa elimu. Nikiangalia kuwa nimeona watoto ambao kutoka familia maskini wanapitia changamoto sana katika elimu yao, sana sana school fees. My focus is to make sure education is perfect in Kieni constituency and bearing in mind that Kieni constituency is the largest in terms of education sector. Ina uanga ina enroll 46% in the whole country. 46% ni kumaanisha it's the second largest in terms of education inakubalika yani. So mimi ni kuhakikisha ya kwamba ninapoingia katika nafasi hii, kuhakikisha kila mwanafunzi ambaye anapitia mashida ambayo mimi nimewahi pitia, ama mwanafunzi ama mtoto anayetoka familia duni ameweza kupata bursary ambayo itamwezesha kusoma shule na kumaliza in peace na without any debt in the school.
Ndio. Ndio.
So na kuhakikisha we have some library built in the various schools to ensure that our education is quality and it's affordable to everyone.
Ndio.
So focus yangu sana sana ni kurenovate pia schools, shule ambayo ukiangalia shule mingi za Kieni ni zimebuildiwa na mbao, zingine ni za mawe lakini ziko na mashimo, zimetoboka, za kitambo, hazijakuwa renovated.
Zile za kitambo. Aha. Aha.
Kuhakikisha kwamba hizi shule zimepata nafasi ya kukua shule bora ambayo mwanafunzi anaweza jivunia kuwa katika shule hiyo. Swala la pili ambayo naweza angazia iwapo wananchi wa Kieni constituency watanichagua ni sekta ya agriculture, ukulima. Tunaelewa kwamba Kieni constituency can feed the whole country and even East and Central Africa if only inaweza boreshwa in terms of ukulima ambao wakulima wapate mbegu ambayo inastahimili nini anga ya huko, na pia kuhakikisha ya kwamba wakulima wanapata nini, wanapata maji ya ili kuwezesha kufanya irrigation scheme ambayo itaweza kuproduce food na pia kutafuta international markets kwa products kama tea na coffee ambayo ni cash crop Kieni constituency, na even kuweka nini
Ndio.
Hii crop ambayo ni famous kwa Kieni constituency ni onion. Kutafuta mbegu ambayo ni quality kutoka TZ ambayo inaweza kuzwa kwa wingi Kieni constituency na watu wa Kieni constituency kama wakulima wajivunie. Na pia hii mambo ya kudanganywa kuhusu ukulima wa maziwa ambayo tumekuwa tukidanganywa na wanasiasa, sio viongozi. Kuna tofauti ya wanasiasa na viongozi.
Ndio.
Kiongozi ni ambaye amechaguliwa na Mungu, unaona? Lakini mwanasiasa ni yule ambaye amenunua cheo hicho kutoka kwa wananchi. So mimi kama kiongozi ambaye ameteuliwa na Mungu ni kuhakikisha ya kwamba wakulima wa maziwa wamenufaika vilivyo, labda kupata animal feeds kwa bei duni ambayo kutoka kwa hela, kwa mfuko zao hawateseki.
Ndio. Ndio.
Na all about UDA party because I'm vying for ticket.
Nilikuwa nikuulize ni chama gani ama tikiti yako ni ipi? Sasa tuelezee kuhusiana na UDA na ni kwa nini labda ukaamua kwamba unaenda na UDA. Maana tunajua UDA ni ya naibu wa rais na labda Nyeri kule ambako unawania, labda uenda, unajua mara nyingi labda nilikuwa nadhani ya kwamba unatoka kule mkoa wa Bonde la Ufa, lakini nimegundua kwamba unatoka kule Nyeri.
Naam. Naam.
Kipi kilikuchochea ukaamua kwamba UDA ndio unaitumia?
UDA is the party that every Kenyans would and not would is supposed to be right now. UDA is the party that every Kenyan should be ready to be focused to it because UDA party haijawahi onekana kwa historia kuwa it has, unajua watu wana misinterpret this thing called wheelbarrow.
Ndio. Ndio.
Wheelbarrow haimaanishi the actual wheelbarrow. Kwa watu waliosoma, this is a symbol that represents something. Na wacha nielezee watu wajasoma kama hawa watu wa Azimio, wengi wao wana mislead this thing.
Kwa hivyo nataka kusema watu wa Azimio si wasomi.
Hawajasoma kwa sababu hawaelewi maana ya hii symbol.
Aha, ndio.
Kwa Kiswahili tunasema ni nini?
Ile nembo ile ama
Ile kuna kwa tamthilia ukisoma high school kuna vile tulikuwa tunasema ina represent something.
ama imetumika kijazanda kumaanisha nini?
Jazanda, yeah.
Aha.
Kijazanda hii inamaanisha Wakenya 80% of them comes from poor backgrounds. Na ni ukweli, hatuwezi kataa jambo hilo. Na kuona representation yetu hapo kwa level ambayo hatukuwahi tarajia, ambayo sisi kama Wakenya wengi wetu because we are the majority, hatukutarajia kuwa tunaweza kuwa represented to that level.
Ndio. Ndio.
Tumezoea kuona dynasty na people with money and those who are able wakiwa kwa hiyo level. Yani chama ina represent those people. Lakini at least here we have now our own. Tunajivunia kuwa at least tumeonekana to the world pia sisi who exist. And that is the meaning of this wheelbarrow and all about the bottom up economy. That is the thing it means to Kenyans. So nasimama na chama cha UDA na hiyo mimi kama mimi hapa nina surrounded by that bottom up economy inani affect na mtu wa kutoka chini from zero to something, hiyo inani affect directly, na niko hapa ku represent UDA party as a whole.
Aha. Ndio.
Yeah, mimi ni kama tool ya UDA.
Kwa hivyo wewe mtu akikuona aone ni UDA.
Unaona UDA. Na kusema tu kwa ufupi, UDA tuko wengi. Wakati wa nomination mchujo ukifika tarehe 14 tuko wanane hivi MP, aspiring MP.
Kule Kieni.
Tunataka kutoa wapinzani wetu ambao ni wawili wale, mmoja hata nikidhani ni Kanini Kega.
Ndio.
Tunataka kumwangusha na wananchi mtaamua tu. Msiuze kura zenu. Kura zenu ni za maana sana. Kieni will ever remain to be there.
Ndio.
Money will come. Ukipewa 20,000 itakuja na itaisha na utahitaji kuwa na ingine, lakini development ya Kieni ikifanyiwa na kiongozi na si mwanasiasa, it will remain to be in the minds of Kenyans for generation to come. So it's upon you to make the right decision and make and elect the leaders who know their responsibility and their capability to lead this nation.
Ndio.
As young as I am, I'll make sure that the sector of tourism, it has come from the bottom that we know currently to something that is acceptable in the region of Kieni constituency and even into the whole country. Security ikinufaika katika Kieni constituency, hii ni kitu ambayo wa Kieni constituency people watajivunia kuwa na security ambayo inafanya waishi na upendo na usalama uimarike kwa nia moja.
Ndio.
So mimi sana sana naangazia hizo agendas kama tano,
Ndio.
na sana sana kuangazia watu ambao wanaishi na ulemavu. At least tumedunishwa kwa muda, tumedhalilishwa kwa muda. Tukikuwa na wetu ambaye anaturepresent na mwetu ambaye anatujali na anayejua mashida tunayopitia, ni kitu ya maana sana, na nitahakikisha kwamba tumejoin hands na non-governmental organization from outside tuinue maisha ya watu wanaoishi na ulemavu sana sana katika Kieni constituency na Nyeri County na even the whole country. Mi naamini tunaweza weka kama SACCOS kwa hawa watu.
Ndio.
At least unaweka pesa mfukoni, unaweka biashara ambayo itawadumisha maisha yao. So let's support our own young people and let's support PWD.
Ndio.
Kitu ya ingine ni kwamba unemployment.
Labda tukimalizia sasa maneno yako ya mwisho labda kwa vijana wa Kieni na wananchi wote wa kule Kieni.
Wananchi wa Kieni constituency watarajia uongozi bora na sana sana vijana. We are here to save you people. We are here to make sure your lives become bright and you are admirable citizen of this country.
Ndio.
And I will fight for this and I will make sure in the next 5 years to come, we are in a better place to be proud of our own constituency in Nyeri County. Much said and done. I wish you all the best in your journey, and I wish you all the best in choosing the right leaders, leaders who will make this country a better thing. We are not supposed to live in this like third world country. We are supposed to be even superpower country, and this can happen if only we have able leaders and capable leaders to make our ways straight and to say things the way they are supposed to be. Hii mambo ya kuhongwa na hii mambo ya kusema ati let's elect this guy because he has money, ama anatokea ako na historia fulani, familia yao imekuwa tycoon ama cartels. Hii ni kitu tunafaa kuondoa kwa mentality za Wakenya. Not how much you have, but how much impact will you bring? Are you capable to bring to the society?
Ndio.
And how much history will you leave in this world? So ni record ambayo utaweka kwa hii nchi ambayo ni ya maana.
Kwa hivyo tusichague viongozi kwa sababu wana pesa, tuchague viongozi kwa sababu wana uwezo wa kutumikia wananchi.
Naam.
Na neno lako la mwisho tukimalizia, maana imekuwa ni fahari yangu kuzungumza nawe, umetuambia maisha yako yamekuwa vipi. Maneno ya mwisho tu labda kwa mwananchi kwa ujumla, Mkenya yote yote ambaye anatizama Tom Time News YouTube na Kaka Tom kule FB, unamwambia nini?
Finally, na ningependa kusema hivi, nimekuwa na changamoto kama comrade sana sana kupiga campaign zangu.
Ndio.
Hata saizi unaona niko shule, si nafaa kuwa kwa ground kutafuta kura za nomination. Ningependelea sana sana muone determination yangu kama Wakenya. If well wishers can come on board and support me to produce my own posters and picha zangu na banners na even funding my campaigns. Labda sio pesa ya kupea wananchi, ili hali pesa ambayo nitatumia ku access places inaweza kuwa ya maana sana kwangu. Na ukitaka kunipata unaweza nipata Instagram Christom Naron, unaweza nipata Facebook Thomas Naron MP Kieni, unaweza nipata Christom FB, Twitter Christom Naron hivyo. So na pia unaweza chukua namba yangu in case you are interested to support me in one way or another, 0794 420 420 772, 0794 420 772. And asanteni sana na Mungu awabariki na mchague viongozi kwa maadili ambayo wako nayo na matarajio mema kwa hii nchi. Usiuze kura yako kwa 5,000. Usiuze kura yako kwa shilingi 200. Pesa itakuja iende, but penye uko hapataishi kuwa pako, na cha maana ni kubadilisha penye uko, uinuke uende juu. Maisha ambayo tunataka, economy ambayo itakuwa a historic economy in this Republic of Kenya. Na niseme hivi kwa vijana, tusitumike wakati huu wa kisiasa kuleta ubaguzi, chuki na ukabila. It's not all about your energy kupeleka nguvu zako penye hazifai. Tumia nguvu zako ku empower others, to encourage others. They are also others who are outside willing to come out to be leaders and even to be businessmen and women of this republic, lakini hawana mtu wa kumwambia wewe you are doing something good, you are push this, your dream to come true. So young people, msitumike vibaya kupigana kwa uchaguzi ama kutumika kukampenia mtu ambaye atakuzimia simu after general election ama utampigia anakosa kuchukua. So tumia akili saizi, wacheni kupangwa. Hii maneno ya kuambiwa nini nini, hiyo tumekataa. We are in a better position to make our own decisions. So msipangwe, hatupangwi ngwi.
Haya, ushasema. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ni kushukuru sana kaka Thomas Naron kwa muda wako huu umetualika hapa KU na zindua viongozi na ama uongozi na vijana, show ambayo itakuwa ikikujia kila wiki, angalau tutakuwa tukifanya makala moja moja, angalau tuhakikisha kwamba tunakufaidi wewe mtazamaji wetu.
Asante, asante. Naam.
Kwa hivyo ili kutufuatilia, tuko kule YouTube ni Tom Time News ama TTN, fuatilia kule utapata makala haya na mengine mengi. Kule FB utanipata kaka Tom Ogega. Kwa hivyo nimekushukuru sana mpenzi mtazamaji. Kumbuka kwamba siku zote tunakupenda maana unatupenda. Hadi juma lijalo akituridhia Mwenyezi Mungu, kutoka hapa chuo kikuu cha KU, basi sisi tunalikunja jamvi la vijana na uongozi. Nimekuwa wako kaka Tom Ogega, kwa heri hadi wakati mwingine tena.